Maandalizi haya ya Simba kwenda Misri?
Mi sina tatizo lolote na timu kuamua kufanya pre-season sehemu yoyote. Kitu kikubwa ni facilities, hali ya hewa ya hilo eneo, club ambazo unaweza ukazipata kujipima nazo wakati wa pre-season yako. Kwa hiyo kama kuna facilities ambazo zitamfanya mwalimu, vifaa yani ambavyo vitamfanya mwalimu kuifanikisha pre-season yake vizuri, na kama hiyo sehemu ni rafiki ya kuweza kupata baadhi ya timu ya kujipima nazo ubavu, na hali ya hewa kama itakuwa inaruhusu kwa wachezaji, kama haitawasumbua, basi mi sioni tatizo la pre-season kufanyika nchi yoyote. Nafikiri kwa Simba pre-season yao ilikuwa haiwalipi misimu iliyopita, ni kwa ajili ilikuwa haipo proper. Yani kwa mfano kama iliyopita alioifanya Uturuki, Robertinho hakuanza pre-season na club. Baadhi ya wachezaji muhimu kama Chama alichelewa kwenye ile pre-season. Kwa hiyo ilikuwa ni pre-season fulani ambayo kama ni ya kuungaunga, kocha mkuu hayupo, baadhi ya wachezaji muhimu hawapo.
Walikutana kati.
Yes, kwa hiyo ni kama walikutana kutana tu juu kwa juu, haikuwa ile proper. Kwa hiyo mimi sina tatizo lolote la sehemu ambayo itafanyika pre-season. Kikubwa ni kwamba vitu vifanyike kwenye njia ambayo ni proper zaidi.
Michuano ya Ngao ya Jamii imetangazwa rasmi tarehe yake. Tunaona Simba na Yanga wanaenda kukutana pia. Unauona ushindani wa kiasi gani kwa Simba katika kumdhibiti Yanga Afrika? Kama tunamzungumzia Simba hapa kutokana na yeye ndio ambaye ameshinda michezo yote ambayo ya nyuma alikutana na mpinzani wake huyo.
Yes, licha ya kwamba kwenye Community Shield iliyopita yeye ndo aliondoka na Shield yenyewe na alimfunga pia huyu Yanga, lakini nafikiri challenge kubwa kwa Simba ni kwamba kwenye kikosi chao kuna mabadiliko mengi sana. Bench la ufundi jipya, wachezaji wengi wapya wameondoka, baadhi ya wachezaji ambao walikuwa ni first 11 wameondoka. Ameondoka Saido, ameondoka Chama, ameondoka Inonga, Kanouté ameondoka.
Saido.
Kwa hiyo unaweza kuona hiyo challenge. Watu watataka kupima na sidhani of course, na hata mechi zenyewe za kiushindani ndio itakuwa mechi ya kwanza ya kiushindani kwa Simba. Kwa hiyo inawezekana chemistry ya wachezaji isiwe kwenye kiasi hicho, baadhi ya vitu kiufundi kocha akawa bado hajavipatia vizuri. Kwa hiyo challenge kwa Simba ni huo ugeni wa kikosi chao. Kuna maeneo mengi sana, kuna watu wengi wapya wameingia. Alafu kwa Young Africans bado msingi wao wa timu ni ule ule, kocha yule yule, baadhi ya wachezaji muhimu wengi wamebaki.
Ndio.
Wachezaji ambao wameondoka ndani ya Yanga ni wale ambao Yanga wenyewe wametaka kuwaruhusu, lakini wachezaji ambao walisaidia mafanikio ya msimu uliopita wengi bado wapo.
Kikosi.
Kwa hiyo cream ile ya Young Africans ni ile ile, hatutegemei kwamba eti Yanga aje watafute mwelewano msimu unaofuata, tayari wanafahamiana vizuri sana. Kwa hiyo challenge ni kwamba Simba bado maeneo mengi ni mapya, inawezekana chemistry isiwe pale, alafu ataenda kucheza na timu ambayo tayari ina muunganiko mzuri.
Tumaliza na ile Nasri. Kuna Simba ya vijana sasa hivi ndio inazungumzwa sana kutokana na sajili nyingi walizozifanya, ni wachezaji ambao wenye umri chini ya kuanzia miaka 24 kushuka chini. Pengine labda wewe unaamini nini katika Simba ya vijana na unaiona ikiwa katika nafasi gani msimu ujao na michuano mbalimbali itayoshiriki?
Mpira unahitaji vijana hivi sasa. Mpira wa kisasa unahitaji energy kubwa sana. Makocha wanatafsiri mpira kwenye njia tofauti na muda mrefu. Watu wanataka energy sana muda wote, muwe mna press mbele, mkiwa hata na mpira badilishe pattern faster zile, muwe mnatengeneza engo zenu, mna ushift mpira haraka, watu wakimbie kwenye maeneo wa exchange nafasi. Vitu vyote hivyo vinahitaji nguvu. Kwa hiyo hakuna muda ambao unakaa uwanjani alafu energy haihitajiki. Kwa hiyo ni vyema sana kuwa na vijana wadogo ambao hawajatumika sana, bado wana energy ya kutosha, lakini lazima wajue hichi ambacho wanakifanya, nini ambacho watakipitia. Yaani usitegemee kwamba uingize tu vijana, tena vijana ambao wanatoka mataifa mbalimbali, wanatoka ligi tofauti tofauti, hawajajuana bado vizuri, alafu kwenye mechi ya kwanza, ya pili, ya tatu, hapo hapo ukaanza kuona matunda yake. Ita take time. Watu wasije wakaanza kushikana mashati tena kwamba mlituambia timu inahitaji vijana, sijui muondoe baadhi ya maveterani, alafu wakategemea kwamba matunda yataanza kuonekana hapo hapo. Ita take time, inawezekana ikachukua hata nusu ya msimu, baadhi ya vitu vinawezekana vikaa havijakaa sawa. Kwa hiyo walichokifanya hichi kitu ni sahihi, lakini matunda yake pia hayatakuja kutokea kwa hivi karibuni, inahitaji time kiasi fulani.
Sawa, shukrani sana.
Shukrani.